Vizuri maana ya zeal. Hatukuiangalia ndani vizuri, na aliyebeba hiyo ujumbe alichukua ni kama yake. Nashukuru kwa sababu hiyo ujumbe ilianza kutenda kazi ndani mwake, alafu ndio ikuje iingie kwangu na yule mwingine ambaye atakuwa anapitia ama ndani mwake anaona akiwa na uregefu. Biblia inasema mpanzi alitoka kwenda kupanda, zingine zikaanguka katika barabara, zingine zikaanguka katika miamba, zingine zikaanguka katika miiba, na zingine zikaanguka katika udongo mzuri. Lakini jambo ambalo wakufafanua ni zilizoanguka katika udongo mzuri, kwa sababu baada ya kuanguka katika udongo mzuri zilikufa zikaoza, ndio zikarudi zikachipuka na zikamea.
Amen.
Sasa nataka kuongelelea kuhusu mteule au mchaguliwa. Watu wengi ambao wako na zeal au wamechaguliwa au wateuliwa, nitaita namna gani? Sijui nitaitaje, mtanisaidia. Tuna watu wengi ambao wako na chapa ya Mungu, lakini katika hiyo chapa ya Mungu imesababisha wengi hawajajua ya kwamba wao ni wachaguliwa, wao ni wateule.
Amen.
Na swali linabaki hapa moja, mtu atajuaje yeye ni mteule? Kwa sababu umekaa katika wokovu miaka mingi, umetembea na Mungu, lakini tuna watu hawajajua wao ni wachaguliwa au ni wateule. Mnitafutie jina mzuri lenye naweza tumia. Nimeomba Mungu wiki mzima nisitumie mfano kwa kutaja yeyote, Sophie au Gerard au Mama Kezia au nani, kwa sababu last nilikwasa watu sana, si ndio? Lakini ninapokwasa mtu namsugua akue aingie mbinguni bila maombi. So nilikuwa nasema tunataka kuongelelea kuhusu mchaguliwa, mteule. Watu wengi hatujajua ya kwamba sisi ni wateule.
Amen.
Ndiyo sababu tunacheza na wokovu, ndio sababu tunacheza na kanisa, ndio sababu tunacheza na mwito, kwa sababu hatujajua ya kwamba sisi tuko na zeal of God.
Hallelujah.
Nitaifafanua aje? Mtu aniongeleshe. Una chapa ya Mungu. Biblia inasema tangu kuzaliwa kwao waliwekewa chapa ya Mungu na wakachaguliwa kwa ajili ya special purpose.
Hallelujah. Amen.
Wasomi mko hapa wengi, mnisaidie mambo zingine. Nataka kuongea kwa Kiswahili, sitaki Kitiriki na Kizungu. Special purpose. Asante. Kwa ajili ya malengo maalum, kwa kazi maalum, kwa huduma maalum. Lakini kwa kutojua wewe ni mchaguliwa, umetoka unajaribu kukwepa njia. Sasa mtu atajuaje ya kwamba yeye ni mchaguliwa? Kitu ya kwanza, ukitaka kujua wewe ni mchaguliwa, unakuwa rafiki na mateso. Rafiki wako mkubwa anakuwa ni mateso.
Hallelujah.
Zaburi 34 mstari wa 19 inasema mateso ya mwenye haki huwa ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote.
Hallelujah.
Kwa nini mwenye haki awe na mateso mengi? Kwa sababu ako na mission ambayo Watu wengine hawana.
Hallelujah. Amen.
Ako na malengo ambayo watu wengine hawana. Ayubu 14 mstari wa kwanza anasema mtu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake ni chache na zimejaa taabu.
Hallelujah. Amen.
Vile mnaniangalia ni kama msomi labda angekuwa amefika hapo. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Nataka kukulete ujue wewe ni mchaguliwa na Mungu amekuchagua kwa ajili ya kazi maalum. Wakati wenye nimesikia mwenye ujumbe akisema, nikaambia Mungu nifundishe nini, nikajipata ndani mwangu tuna neno la mchaguliwa naweza ongea. Sijabeba leo makaratasi, so nikikupa kitabu tofauti na hiyo tunatafuta tu tunaipata, lakini Mungu atanisaidia nikupe kitabu ambaye ni sahihi. Mara mingi nimekuja hapa nimeandika topic na ubiri nyingine tofauti. So Ayubu 14 mstari wa kwanza inasema namna gani, msomi?
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
Ndio. Nayo hujaa taabu. Ukitaka kujua wewe ni mchaguliwa, tangu siku ambayo ulimkiri Kristo, tuna shida na matokeo ambayo haipati watu wengine, bali ni wewe tu ndio inakabiliana na wewe.
Hallelujah.
Hapo ndio unajua ya kwamba wewe ni mchaguliwa wa Mungu.
Hallelujah.
Nataka ujumbe wetu utoke katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8. Samueli wa kwanza 17, nitaanzia mstari wa 8, lakini nitakupa kwanza malengo ya nyuma ili tuende na wewe vizuri. Ndio unapotembea, hata kama itatokea hali gani, hata kama utapitia magumu ya aina gani, hata kama utateseka kiwango gani, utajua ya kwamba wewe ni mchaguliwa wa Mungu. Uko na chapa ya Mungu. Sikia vile Biblia inasema.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 8.
Ndio.
Naye akasimama,
Naye akasimama,
akawapigia kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita?
ndio,
Je, mimi si Mfilisti? Na nyinyi si watumishi wa Sauli?
Ndio. Ndio.
Jichagulieni mtu akanishukie mimi.
Fika hapo kwanza. Nichagulieni mtu, si muniletee mtu au munitumie mtu.
Hallelujah. Amen.
Nilisema tusome Biblia pole pole. Huyu ni Mfilisti, alikuwa anaitwa Goliath. Akaandaa vita na wana wa Israeli. Biblia inasema akatukana majeshi ya Israeli siku 40. Kila wakati alikuwa anakuja anawaambia, nichagulieni mtu katika jeshi lenyu, mchague mtu. Wacha nikulete hivi. Nishafundisha hapa wakati mwingine kuhusu masuala ya jeshi. Jeshi liko na vitengo tofauti tofauti.
Hallelujah. Amen.
Ndio sababu utapata tuna wana maji Navy, tuna wana anga Air Force, na tuna wanaitwa nini hawa nini KDF, wana ulinzi, na ndani tuna paramilitary, tuna vitengo tofauti tofauti, viko na kazi tofauti tofauti. Utapata mwana hewa hawezi pigana vita vya maji, na utapata mwana maji hawezi pigana vita vya nini, vya anga. Wacha niseme hivi, nchi kama Marekani ni nchi mzuri katika vita vya hewa. Wakitumia ndege wanaweza fanya mambo mengi makubwa. Nchi kama Kenya, sema
Hallelujah. Amen.
yaani mnataka nitaje Marekani wache Kenya, hiyo ni ngumu. Nchi kama Kenya Ni wanavita wazuri wa kuweka ulinzi katika boundary. Nchi kama zinaitwa NATO ni wazuri katika vita vya chini. Alshababu ni wazuri, mtu ajifunge bomu alafu akuje katikati mwenyu alipuke na nyinyi. Sijui kama tunapatana. So katika kila nchi na kila kitengo cha ulinzi wako na vile wameandaliwa. The same same na Mkristo ambaye ako na chapa ya Mungu. Hatuwezi andaliwa kwa njia moja. Kila mtu anaandaliwa katika njia yake.
Amen.
Kuna watu ambao wameandaliwa vizuri kwa kukemea mapepo.
Amen.
Kuna watu wameandaliwa vizuri kwa kutoa unabii.
Amen.
Kuna watu wameandaliwa vizuri kwa kutoa uponyaji.
Amen.
Kuna watu wameandaliwa vizuri kwa ajili ya kuponyesha watu.
Amen.
Sasa kila jeshi linaandaliwa na mateso yake.
Amen.
So huyu Mfilisti akasimama akaambia wana wa Israeli, nichagulieni mtu apigane nami. Kwa ajili ya nini? Alijua katika jeshi la Israeli walikuwa wamezoea vita vya makundi.
Amen.
Hawakuwa na vita vya kupigana mtu mmoja kwa mmoja. Hawakuwa wametrain, hawakuwa na train. Inaitwaje training? Maandalizi au mazoezi ya kupigana vita vya mundu kumundu.
Amen.
So huyu Mfilisti na jeshi lake wakajiandaa, wakatrain kupigana vita vya huku mmoja huku mmoja, na Israeli haikuwa imeandaliwa.
Amen.
So alipokuja, Biblia inasema akawaambia, nichagulieni mtu. Ukisoma Biblia kuanzia verse 1 ya 17 inasema akatetemeka pamoja na Sauli mfalme wao, wakaingia uoga, wakawa wanatetemeka kwa sababu vita ambavyo huyu Mfilisti ameandaa hawana mazoezi yake, hawajawahi jiandaa kwa vita kama hiyo.
Amen. Amen.
Lakini unaposoma Biblia, kulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Daudi. Daudi, Biblia inasema ndugu zake watatu walikuwa katika jeshi, lakini yeye alikuwa analinda kondoo za baba yake.
Amen.
Kisoma vizuri Biblia inasema Mungu akatuma Samueli akamwambia, tuna mtu ambaye nimejichagulia, tuna mtu ambaye nimejichagulia, ambaye anapendezwa na moyo wake, ambaye ako na moyo kama wangu. Enda ukamtie mafuta, atakuja kumiliki wana wa Israeli.
Amen.
So Daudi akaweka mafuta, lakini akaendelea kuchunga nini? Kondoo. Nataka tuende polepole.
Amen.
Alipokuwa akichunga kondoo, ukiingia ndani na mafunuo ya Biblia, Mungu akamtumia dubu, akafanya nayo mazoezi ya kupigana moja kwa moja.
Amen.
Biblia inasema akaiua. Mungu akamtumia simba, akafanya nayo mazoezi ya moja kwa moja, akaiua. Wakati Mfilisti alipoinuka katika jeshi la Sauli, hatukuwa na mtu wa vita ya moja kwa moja, lakini katika nchi ya Israeli Mungu alikuwa ameandaa mtu ambaye anajua vita vya moja kwa moja.
Amen.
Biblia inasema baba yake akamwambia, toka na hizi mikate, enda uone ndugu zako. Alipofika huko akapata huyu Mfilisti amesimama anatukana jeshi la Bwana. Daudi anakasema, ni nani huyu anayetukana jeshi la Bwana? Je, na mtu akimuua hatafanyiwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa ameandaliwa katika vita vya moja kwa moja.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mchana huu wa leo tuna mtu mahali hapa.
Yes. Amen.
Mungu amekuandaa vya kutosha. Mungu amekuandaa vya kutosha.
Amen.
Yote ambayo umepitia mchana huu wa leo, katika hayo maandalizi unaenda kukaa katika kiti cha kukula mema.
Yes. Amen. Amen.
Biblia inasema akasongea.
Yeah.